والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض ما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Surat Sajdah aya ya 3 pamoja na aya ya 4. Ni aya mbili hizi tulizozisoma na ndizo ambazo tunataraji kuishi nazo katika majlisi ya leo, ikiwa ni majlisi ya pili sawia na Ramadhani ya pili ya mwaka huu 1443 min alhijrati an-nabawiyya. Aya hizi bado zinazungumzia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao unaonekana katika vitu vingi, ikiwemo kuiteremsha Qur-an, maneno yanayoakisi ukubwa wake na uwezo wake Allah azza wa jalla. Lakini pia nyongeza ya aya ya leo inazidi kubainisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala unaoonekana katika uumbaji wake. Yote hayo tutayaona kadri tunavyoendelea kuyafasiri maneno ya Allah azza wa jalla. Lakini kama ilivyo kawaida, awali tunapata tarjama, kisha hatua ya pili ndiyo tunasimama kwenye kipengele baada ya kingine katika kubainisha zaidi na zaidi. Aya tuliyoanza nayo ni maneno ya Allah azza wa jalla, am yaquluna iftara, bali Makuraishi wanasema kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye aliyeibuni hii Qur'ani na kuizusha. Bal huwa alhaqqu min rabbika, si sawa hivyo wanavyosema, bali sawa ni kwamba Qur'ani ni maneno ya haki yatokayo kwa Mola wako mlezi. Litundhira qauma, umeteremshiwa hii Qur'ani ya Muhammad ili waonye watu ambao ma atahum min nadhirin min qablika, hawajapatapo kujiwa na muonyaji kabla yako, la'allahum yahtadun, ili wapate kuongoka, huenda wakaongoka kupitia maonyo yako. Kisha Allah akasema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah aliyeteremsha Qur'ani ndio yule ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, na akaumba vilivyomo baina yake, fi sittati ayamin, ndani ya kipindi cha siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi yake. Ma lakum min dunihi, hamna kinyume na yeye Allah azza wa jalla, min waliyin, atakaye wanusuru mtetezi, wala shafi'in, wala muombezi. Hamna kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwatetea wala wa kuwafanyia maombi. Afala tadhakkarun, hivi hamkumbuki mkayazingatia haya mkarudi kwenye njia ya sawa? Hii ni tarjama maana ya mukhtasari ambayo huwa haitoshi katika kuzielezea siri zilizomo kwenye maneno ya Allah azza wa jalla na maelekezo vile vile yaliyomo kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukirudi kwenye aya ya kwanza, am yaquluna iftara, bali makuraishi wanasema kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye aliyeibuni hii Qur'ani, kuitengeneza hii Qur'an. Aya hii inakuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuelezea kwamba Qur'an ni maneno yake aliyoyateremsha kutoka kwake, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin.
Kwa hiyo Allah akaanza na utangulizi wa kubainisha kwamba yeye ndiye aliyeteremsha Qur-an na Qur'ani ni maneno ya Allah Azza wa Jalla. Kisha hapa katikati akaeka tuhuma ambazo Makuraish wanamtuhumu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha akamalizia kuzibatilisha tuhuma hizo na kubainisha kwa mara nyingine ukweli uliopo. Kwa hiyo umetangulia ukweli, zikaja tuhuma, alafu ukaja ukweli. Hii ni kuonyesha yani ule msisitizo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kaufanya katika kubainisha ukweli wa Qur-an na kuwa ni maneno ya Allah Azza wa Jalla. Am yaquluna iftarah, ay bal yaquluna anna Muhammadan alayhi salatu wassalam huwa alladhi iftara hadha alqur'ana wa jaa bihi min tilqa'i nafsi. Bali Makuraishi wanachoitakidi na kusema ni kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam yeye ndiye aliyebuni hii Qur'ani, akaitengeneza hii Qur'ani, akaizua hii Qur'ani kutoka kwake yeye mwenyewe. Haya ni madai waliokuwa wanayadai, ni dhana walizokuwa wanazieneza na kujaribu kuzipandikiza kwa wale ambao labda wanaufahamu mdogo, kwamba jamani, hii Qur'ani siyo maneno ya Allah kama anavyosema Muhammad, bali sisi wazee wenu wenye busara ambao tunajua kuyaangalia mambo kwa kina, tulichobaini baada ya kutafiti, Qur'ani ni maneno ya Muhammad, si maneno ya Allah kama anavyosema. Lakini kiuhalisia kama tulivyoeleza, hizi ni hoja za mfamaji. Ni hoja za mfamaji kwa maana kadhaa. Hivi kweli Makuraish kabla ya kupinga kuwa Qur'an ni maneno ya Allah, wanamwamini huyo Allah mwenyewe? Sehemu wanamwamini na sehemu hawamwamini. Wanaamini kuwa yupo, lakini hawaamini kwamba yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Na hii Qur'ani katika vitu ambavyo inalingania ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye tu. Sawa sawa. Qur'ani katika vitu vikubwa, moja katika maudhui zake tatu kuu ni at-tauhid. Qur'ani inalingania katika kumpwekesha Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo maana ya wao kukana kwamba Qur'ani si maneno ya Allah, kwa sababu wakikubali tu, ina maana ni lazima wakikubali kile kilichomo ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Ni lazima waikubali tauhid, ni lazima wakubali kumwabudu Allah Azza wa Jalla kwa kumpwekesha. Na imani yao ilikuwa haijafika huko, waliishia kwamba Allah yupo, wakaishia katika tauhid rububia kwamba Allah ndiye muumba, Allah ndiye anayesimamia dunia, Allah ndiye anayemiliki dunia, pamoja na dosari nyingi zilizoingia kwenye kipengele hicho tu. Lakini walipinga Qur'ani kuwa si maneno ya Allah kwa sababu walijua lau wataamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, maana yake ni lazima wafuate maelekezo yaliyomo ndani ya Qur'an. Na katika yale yaliyomo ndani ya Qur'an, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idhan wao walikuwa wanaikataa Qur'ani kwa malengo, walikuwa wanamaanisha, maana walikuwa wanajua ujumbe mzito uliobebwa ndani ya Qur'an. Waache wao, njoo kwetu sisi. Sisi tunaiamini Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah, lakini cha ajabu tumeamini tu kuwa ni maneno ya Allah, lakini yaliyomo ndani ya Qur'an asilimia kubwa hatuyafanyii kazi. Tutafute tofauti kati yetu sisi na wao. Wao waliikataa Qur'an ili wasiyafanyie kazi yaliyomo ndani ya Qur'an. Sisi tumeikubali Qur'an, lakini hatuyafanyii kazi yaliyomo ndani ya Qur'an. Kukubali huku kutakuwa kunaachana na kukataa kwao. Nafikiri ni sehemu ya kutafakari. Wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anafanya da'wa kuwalingania watu katika tauhid, ayuha nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Walikuwa wanamuelewa sana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini kilichokuwa kinawakwaza walijua Ukisema tu la ilaha illa Allah, kuna vitu vingi kwako itakuwa miko. Wakawa wanasema ja'ala al-alihata ilahan wahida, Muhammad anataka tuseme la ilaha illa Allah ili tuabudu Mungu mmoja, tuache miungu wetu zaidi ya 300. Wakaikataa la ilaha illa Allah kwa kuogopa yale wanayotakiwa kufanya baada ya kuikubali la ilaha illa Allah. Sisi alhamdulillah tumeipokea la ilaha illa Allah, lakini yale ambayo tunatakiwa tuyafanye baada ya kuipokea la ilaha illa Allah, nafikiri bado tunatakiwa tujitathmini. Kwa hiyo haitoshi tu kusema mimi naiamini Qur-an, mimi nimetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La, ukisema naiamini Qur'ani ni lazima uendane na Qur-an. Madha yuridu minka al-Qur'an? Qur'ani kwako inataka nini? Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, madha tatatallabu minka hatani shahadatan? Hizi shahada mbili zinakutaka uishi vipi? Kwa hiyo wao waliikataa Qur'ani kwa sababu walijua tunayotakiwa tuyafanye ndani ya Qur'an hatujawa tayari kuyafanya. Tunayotakiwa tuyaache ndani ya Qur'an hatujawa tayari kuyaacha. Kwa hiyo tunaikataaje Qur'an? Tuseme tu ni maneno ya Muhammad. Ikishakuwa ni maneno ya Muhammad, huwa basharun mithluna, yeye ni binadamu kama sisi. Tuna khiari ya kukubali maneno yake kama ambavyo tuna khiari ya kukataa maneno yake. Am yaquluna iftarah, bali wao wanachokisema ni kuwa Muhammad alayhi salatu wassalam huwa alladhi ikhtalaqa hadha alquran min tilqa'i nafsihi, ndiye ambaye aliibadilisha au aliileta hii Qur'an kutoka kwake binafsi. Kwa hiyo ni kitu tu cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini maa dhalika, maajabu yaliyopo, pamoja na kuwa walisema kuwa Qur'an ni maneno ya Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini ilifika wakati kuna vitu vilikuwa vinawagusa sana, na kadiri wanavyoendelea kuguswa na Qur'an walikuwa wanaona hapana, kweli tunasema haya ni maneno ya Muhammad, lakini hayawezi akawa maneno ya binadamu. Ilifika wakati wakamfuata Muhammad, yeye tunaona maneno yako kidogo yamekuwa makali, hii Qur'an yako hebu tunakuomba badilisha baadhi ya vipengele, hiki kitoe, hiki labda kisomeke hivi, hiki kiende hivi. Sasa akawathibitisha kwa majibu ya moja kwa moja kwamba jamani, Qur'ani si maneno yangu, ni maneno ya Allah Azza wa Jalla, na lau ningelikuwa na uwezo wa kubadilisha ningeweza, maana hapo ingekuwa maneno yangu, lakini Qur'ani si maneno yangu. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilay inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin 'azim. Si juu yangu kuyabadilisha yaliyomo ndani ya Qur'ani kutoka kwangu, sifuati isipokuwa kile nilichofunuliwa. Nachelea kama nitabadilisha nitaadhibiwa adhabu kali. Naam, aliahidiwa hivyo, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Am yaquluna iftarahu, bali wanachokisema ni kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye ambaye ameizusha hii Qur'an, ameibuni hii Qur'an, ameiunda hii Qur'ani kutoka kwake. Jana wakati tumeanza tafsiri ya sura hii tulieleza kwamba jinsi Allah Azza wa Jalla alipomwandaa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kabla ya kumfanya mtume ni dalili tosha kwamba Qur'an si maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bali ni maneno ya mwingine, wa huwa Allahu Azza wa Jalla, naye ni Allah Azza wa Jalla. Katika kusema kwamba Qur'an ni maneno ya mtume, wamepishana katika kulithibitisha hilo. Wapo waliosema ni simulizi za mwanzo zimeandikwa, wapo waliosema haya maneno wakafundishwa na mtu fulani ambaye pia uarabu wake haujakamilika kama ulivyokamilika uarabu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini katika dhati ya nafsi zao walikuwa wanakiri kwamba haiwezekani maneno haya kwa umahiri wa tungo yake kuwa ni maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana tunapoizungumzia Qur'an tunazungumzia alkitabu almu'jiz, kitabu ambacho ni muujiza, hakuna mwanadamu yoyote, ili kuonyesha kwamba si maneno ya mwanadamu.
Hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kutengeneza ibara hata moja inayofanana na maneno ya Qur-an katika tungo yake, balagha yake, siri zake, maana yake, malengo yake na muujiza wake. Hayupo huyo mwanadamu. Kuonyesha kwamba ni maneno ambayo hayana mahusiano kuwa yametoka kwa mwanadamu, bali yanatoka ngazi za juu kuliko hapo, napo ni kwa Allah Azza wa Jalla. Am yaquluna iftarahu, ay bal yaquluna anna Muhammadan huwa alladhi iftara hadha alquran wa jaa bihi min indi nafsihi. Wanachokisema japo si cha kweli ni kwamba eti Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye aliyekuja na hii Qur-an na ndiye aliyeibuni hii Qur-an. Hizi ni tuhuma. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapozungumza yasiyokuwa ya sawa kwa kutuelezea ndani ya Qur-an, ana desturi ya kubainisha kwamba hicho si cha sawa. Ndio utaratibu. Hata kama kinajulikana kwamba si cha sawa, lakini mara nyingi anapotaja jambo ili kubainisha kwamba si la sawa, anasema jambo hilo si la sawa. Ndio maana baadhi ya wanachuoni akiwemo Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wakati anafasiri maneno ya Allah Azza wa Jalla kwenye suratul Kahf, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib wa yaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Akasema aya hii imetaja kauli za watu katika kubainisha idadi ya wale walioingia kwenye pango na mbwa wao. Je, walikuwa wangapi? Na mbwa alikuwa wangapi wao? Wapo watakaosema walikuwa watatu, wanne wao ni mbwa. Wapo watakaosema walikuwa watano, wasita wao ni mbwa. Wapo watakaosema walikuwa saba, wanane wao ni mbwa. Kwa hiyo Allah akazitaja kauli ngapi? Tatu. Thalathatu rabiuhum kalbuhum, khamsatun sadisuhum kalbuhum, sab'atun thaminuhum kalbuhum. Lakini baada ya kutaja hizi kauli mbili, sayaquluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, Allah akasema rajman bilghaib, ni mambo tu ya dhana na kubahatisha. Bi maana hizi kauli mbili sio za sawa. Ndio maana Allah akasema rajman bilghaib, wanabahatisha bahatisha. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na wanasema walikuwa saba, wanane wao ni mbwa. Akaiacha hii kauli kama ilivyo, alafu akasema qur rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil, Allah ndiye anayejua idadi yao, hakuna anayejua isipokuwa wachache. Kwa maana wapo wachache wanaojua idadi yao halisi, pamoja na kwamba imetajwa ndani ya Qur-an, na idadi yenyewe ni kwamba walikuwa saba, wanane wao ni mbwa. Na kinachoonyesha kwamba hii ndiyo idadi ya sawa ni pale ambapo Allah ameitaja alafu akaiacha kama ilivyo. Kataja hizi mbili za kwanza akasema ni dhana tu, lakini alipotaja kauli ya tatu wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, akaishia hapo akasema qur rabbi a'lamu bi'iddatihim, Allah ndiye anayejua idadi yao, ma ya'lamuhum illa qalil, hakuna wanaojua isipokuwa wachache. Kwa hiyo wapo wachache wanaojua hiyo idadi, na idadi yenyewe ndiyo hii ambayo Allah ameitaja mara ya mwisho, kwa kuwa ameinyamazia, hajabainisha kwamba ni idadi ya dhana, ameiacha kama ilivyo, ikaonyesha kwamba ni sahihi. Kwa hiyo imekuwa utaratibu panapotajwa jambo ambalo si la sawa, inakuja kauli inayobainisha kwamba hili si la sawa, na linaponyamaziwa mara nyingi inakuwa ni jambo ambalo ni la sawa. Kwa hiyo Allah baada ya kueleza madai yao ya batili na dhana zao zisizokuwa za sahihi, Allah akasema bal huwa alhaqqu min rabbik, bali kilicho cha sawa ni kwamba hii Qur'ani ni haki itokayo kwa Mola wako mlezi. Bal huwa alhaqu, bali hii Qur'ani ni haki, ni kweli, ni sawa kwamba ni maneno ya Allah na yaliyomo hayana shaka ndani yake. Yanatoka kwa wapi? Yanatoka wapi? Min rabbika, yameteremshwa kutoka kwa Mola wako mlezi. Haya yanafanana na yale yaliyotangulia, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Lakini baada ya kueleza kwamba kuna watu walikana, akaweka msisitizo tena kwamba kweli Qur-an ni maneno yatokayo kwa Allah azza wa jalla na ni maneno ya kweli. Bal huwa alhaq, bali Qur'ani ni haki.
Maana ni ile ile, Qur'ani ni haki kwa maana ni haki kuwa imeteremka kutoka kwa Allah na si maneno ya Muhammad kama mnavyosema nyinyi Makuraishi. Bal huwa alhaqu, bali Qur'ani ni haki kwa maana yaliyobebwa ndani ya Qur'an yote ni haki. Falaysa fil Qur'ani illa haqqun, hakuna ndani ya Qur'ani isipokuwa yale ya sawa, yale ya haki. Bimaana yote yaliyomo ndani ya Qur'an ni haki. Ndani ya Qur'an kuna akhbar, kuna simulizi, kuna habari, kuna visa. Yote yaliyoelezewa ndani ya Qur'an ni ya sawa. Ndani ya Qur'an kuna maamrisho, maamrisho yote yaliyomo ndani ya Qur'an ni haki. Ndani ya Qur'an kuna makatazo, makatazo yote yaliyomo ndani ya Qur'an ni haki. Bal huwa alhaqu, bali hii Qur'ani ni haki, min rabbika, itokayo kwa Mola wako mlezi. Madamu jana tulipita kwenye kipengele kama hivi, leo tusonge mbele. Baada ya hayo Allah Azza wa Jalla anabainisha sasa malengo au sehemu katika malengo ya kuiteremsha Qur'an. Faqala subhana litundhira qauma, ili uwaonye watu. Yani Allah amekuteremshia hii Qur'an ili uitumie Qur'an kuwaonya watu. Ai, hivyo inakuwa maana ya maneno anzalahu ilaika, Allah ndiye aliyeteremsha kwako hii Qur'an, litundhira adhab Allahi qauman, ili uwaonye watu kutokana na adhabu ya Allah. Kwa hiyo litundhira qauma, uwaonye watu kutokana na nini? Kutokana na adhabu ya Allah. Ni kina nani wanaoonywa kutokana na adhabu ya Allah? Ni hawa ambao wanaipinga Qur'an kuwa si maneno ya Allah na wanaielekeza kwa yule ambaye si maneno yake, bali yeye ni mjumbe tu, mfikishaji. Waonye hawa. Kama wataendelea na itikadi hizi wanazoziita itikadi wanazoziamini, kama wataendelea nazo, basi adhabu ya Allah Azza wa Jalla inawahusu na itawafikia. Waonye, waache haraka itikadi walionayo, imani walionayo, bali warudi katika imani ya sawa, imani sahihi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah kama inavyotakiwa. Litundhira qauma, ili waonye kutokana na adhabu ya Allah Azza wa Jalla watu. Ni watu gani? Watu ambao ma atahum min nadhirin min qablika, hawajapatapo kujiliwa na muonyaji kabla yako. Waonye watu ambao hawajajiliwa na mtume wa kuwaonya kabla ya wewe kuja. Qala almufassirun almuradu bilqaumi huna alarab. Wamesema baadhi ya wafasiri watu wanaokusudiwa hapa kwamba mtume awaonye kwa kuwa hawajajiwa na muonyaji kabla ya mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Waarabu. Limadha? Liannahum kanu ummatan lam yatihim nadhirun qabla Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu hawa ni watu ambao Waarabu hawajajiwa na muonyaji kipindi kirefu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Qatada rahimahullahu ta'ala, qawluhu ta'ala, maana ya maneno ya Allah, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika al-arabu liannahum kanu ummatan ummiyya lam yatihim nadhirun qabla Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waliokusudiwa hapa ni Waarabu kwa sababu walikuwa ni watu ambao hawajawahi kuteremshiwa kitabu na hawajawahi kujiwa na mtume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasiokuwa Waarabu min alyahudi wan nasara, wao tayari walikuwa wanaitwa ahlul kitab, tayari wana historia ya kutumiliziwa mitume, tayari wana historia ya kuteremshiwa vitabu. Ikiwa hivyo ndivyo, Waarabu hapa wametajwa kama anuani tu, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hakutumilizwa kwa Waarabu peke yake, wa inma ursila ila nasi kafa, japo chimbuko lake yeye ni hao Waarabu ambao wanajulikana kwamba ni watu al-ummiyun, la yaqrauna wala yaktubun, wa illa ujumbe wake baada dhalika unatawanyika ili ufike ulimwengu wote, bali ujumbe wake unatawanyika hata kuwafikia wale ambao waliwahi kuteremshiwa vitabu.
Kwa hiyo kama kusudio ni Waarabu, Waarabu wametajwa kama chimbuko la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba da'wa yake itaanzia pale, lakini itamgusa kila kiumbe hai baada dhalika. Farisalatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam risalatun amma ila ahli alkitabi wa ghairihim. Risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni risala kwa watu wote waliopewa vitabu na hata wale ambao hawajapewa vitabu, ijapokuwa asli ya da'wa yake na asli ya chimbuko lake pale ilipoanzia da'wa yake ni kwa hao Waarabu, maana ndio watu wake na ndio sehemu aliyozaliwa. Na hili ni jambo pekee alilozawadiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambalo mitume waliopita hawajapewa jambo hilo, yani kutumilizwa kwa watu wote, wajinga na wasomi, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, weupe na wasiokuwa weupe. Hili ni zawadi aliyozawadiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mitume waliomtangulia kama alivyosema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi amma. Mtume alikuwa anatumilizwa kwa watu maalum zama hizo za nyuma, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Mkisoma Qur'ani mnalibaini hilo kwamba kipindi kimoja kunakuwa na mtume zaidi ya mmoja. Mfano ukisoma kisa cha Nabiiullah Ibrahim wakati ametembelewa na malaika wa Allah Azza wa Jalla, wamekuja kwake wakamueleza tuna malengo mawili. Lengo la kwanza, tumekuja kwako tukupe bishara kwamba utapata mtoto, akafurahi. Lengo la pili, tumetumwa kwenye kile kijiji alichopo Nabiiullah Lut. Mnafuata nini huko? Tunakwenda kuwaangamiza wakazi wa kijiji kile. Kwa hiyo hapa yupo Nabiiullah Ibrahim, ukienda hapo Shinyanga yuko Nabiiullah Lut kwa mfano. Kwa hiyo kadri unavyoenda mbele unakutana tena na mtume mwingine na mwingine na mwingine. Lakini baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye akawa ni mtume wa watu wote. Sawa ni yeye mwenyewe kafika kwa hao watu wote au hajafika, lakini ujumbe wake unatakiwa ufike kwa watu wote. Kwa hiyo kwa kauli hii ya kwanza ya wanachuoni, anna almurada bilqaumi huna alarab, kwamba lengo la watu waliotajwa hapa akawaonyi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Waarabu. Waarabu wanakuwa ni chimbuko na ni asili, wa illa da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni da'wa inayokwenda kugusa watu wote, inayowahusu watu wote. Kauli ya pili katika kauli za wanachuoni kubainisha kaumu waliokusudiwa katika aya hii, na kauli hii inaegemezwa kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Qala almuradu bilqaumi fil aya ahlul fatra, watu waliokusudiwa kwenye aya hii kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawaonye ni ahlul fatra. Ahlul fatra ni watu gani? Ni watu ambao walikuwa kwenye zama kati ya mtume na mtume. Kwa hiyo ni wale ambao waliishi hapa katikati baada ya Nabiullahi Isa mpaka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa katikati kama walimkosa mtume, Bwana Mtume Muhammad akatumilizwa kwa watu hawa. Yani baada ya kuinuliwa kwa Nabiullahi Isa, watu wakawa wanaendelea, dunia ikawa inaendelea, wakapatikana watu ambao hawajamuona huyo Isa alayhi salatu wassalam, wala hawajafikiwa na ujumbe wa Nabiullahi Isa katika Waarabu na wengine. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla akamtuma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuwafunza dini watu hawa ambao wanaitwa ahlul fatra, watu walioishi kati ya kipindi cha mtume na mtume mwingine na wala hawajafikiwa na ujumbe wa mtume aliyetangulia. Ahlul fatra. Hizi ni kauli tu za wanachuoni katika kubainisha yani chimbuko la da'wa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inawezekana hawa, inawezekana wale, lakini mwisho wa siku kama alivyosema Allah Azza wa Jalla, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa Allah kwa watu wote aliokuwa nao zama zile, waliopo zama hizi, watakaokuja mpaka mwisho wa dunia, wote hao mtume wao ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika malengo ya hii Qur'ani kuteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuwaonya Wale wanaoleta ukaidi na kupinga kwamba Qur'ani si maneno ya Allah. Taban lengo la Qur'ani haliishii hapo, si kuonya tu, lakini pia lengo la Qur'ani ni kubashiri, kuwapa habari njema wale ambao watafanya wema. Lakini hapa limetajwa lengo moja kwa munasaba. Munasaba ni upi? Kwa sababu limetajwa kundi moja la watu. Lipi? Linalopinga kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Na madamu hili kundi linapinga, maana yake linakosea. Kwa hiyo stahiki yao hili kundi ni kuonywa. Ndio maana likatajwa lengo moja la Qur'an ambalo ni kuonya, wa ila malengo ya Qur'ani ni zaidi ya hapo. Litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, tumekuteremshia hii Qur'ani ili uwaonye watu ambao hawajapatapo kujiliwa na mtume kabla yako wewe. Baadhi ya wanachuoni wamejadili hizi kauli mbili, wakasema maneno ya Allah azza wa jalla, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wote isipokuwa wamepitiwa na muonyaji, wamepitiwa na mtume. Na Allah azza wa jalla anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi si wenye kuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mtume. Lakini tunarudi katika historia ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aliwahi kuulizwa kuhusiana na mashukio ya wazazi wake, baba yake na mama yake, kwamba hawa ni wa peponi au ni wa motoni. Maana baba yake mtume alikufa kabla ya mtume kuzaliwa, na mama yake mtume alikufa mtume akiwa bado mdogo, ana umri wa miaka 6. Yani wazazi wake wote wawili wameondoka, yeye bado hajawa mtume. Sasa hawa wazazi wawili, je, ni wa peponi au ni wa motoni? Na kila jibu utakalojibu lazima utaulizwa kwa nini. Ukisema wa motoni, kwa nini wa motoni? Na ile hali walikufa kabla ya mtume kutumilizwa. Ukisema wa peponi, kwa nini wa peponi? Walikuwa wana dini gani mpaka wakaingie peponi? Na Allah anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Sasa jibu alilolitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa wazazi wake wote wawili, tukianzia kwa baba yake, aliwahi kuulizwa na mmoja katika masahaba zake, aina abi, baba yangu yuko wapi? Akamwambia, abi wa abuka finnar, baba yangu na baba yako wako motoni. Na siku moja akiwa katika ziara zake alipita katika mji wa Abwa alipozikwa mama yake baina Makka wal Madina, akamuomba idhini Allah azza wa jalla alitembelee kaburi la mama yake na amuombee maghfira. Allah akamuidhinisha kulitembelea kaburi la mamie, lakini akamkataza kumuombea maghfira mama yake. Kwa nini? Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Kwa hiyo hizi ni alama zinazoashiria kwamba ala, mbona inaonekana wazazi wake wako motoni? Nini kimewapeleka motoni wakati wamekufa kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kutumilizwa? Wakasema asili Waarabu hawajawahi kupata mtume kabla ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hawa zama hizo za baada ya Isa, wa ila mitume wa Arabu wapo waliotangulia, lakini hawa wanaozungumziwa baada ya Nabiiullah Isa alayhi salatu wasalam hawajapata mtume ambaye anatokamana na wao, lakini walifikiwa na da'wa za mitume waliomtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na madamu da'wa ya mitume waliotangulia iliwafikia, walikuwa na uwajibu wa kuifuata kabla ya kujiwa na mtume wao. Kwa hiyo maneno ya Allah, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, tumekutumiliza ili uwaonye watu ambao hawajajiwa na muonyaji kabla yako. Wanasema maana yake muonyaji kabla yako anayetokamana na wao. Wa ila ujumbe wa mitume waliokutangulia uliwafikia na walikuwa na uwajibu wa kuufuata. Ndio maana wazazi wako wanaonekana wako mahala pabaya kwa kuwa walikaidi kufuata huo ujumbe. Ndio maana hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe kabla ya kutumilizwa, tunatambua katika historia, alipofika umri fulani alikuwa hapendi kukaa na watu, anapenda kujitenga. Sehemu gani? Gharu Hira.
Alikuwa anafanya nini Gharu Hira? Anafanya ibada kwa dini gani? Na yeye bado hajawa mtume. Ala millati Ibrahim. Kaijuaje? Ilikuwa inajulikana katika mji wa Makka. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakachekecha kwa namna hii, wakasema ikiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, aya inasema katumilizwa kwa watu ambao hawajajiwa na muonyaji kabla yake yeye, huenda ikawa maana ni muonyaji anayetokamana na watu hao. Wa ila watu wa Makka, Waarabu, walikuwa na habari za mitume waliotangulia kama vile Nabiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu at-taslim. Litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, tumekuteremshia hii Qur'ani ili uwaonye watu ambao hawajajiwa na muonyaji kabla yako. La'allahum yahtadun, huenda wakaongoka, kwa matarajio ya kuongoka. Yani maana ya aya hii, ewe Muhammad, waonye watu wako ile hali una matarajio kwamba huenda hawa watu wangu kwa haya maonyo ninayowaonya wataongoka. Fa'ulima min hadha, kwa hiyo tunatambua kutokana na hili anna almaqsuda min alb'i'tha, kwamba lengo hasa la Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume ni taarifu tariqi alhaq, ni kuwafunza watu njia ya haki, njia ya hidayah, njia ya kutambua ukweli. Wa kullun yahtadi biqadri isti'dadihi, na kila mmoja anaongoka kwa kadri ya maandalizi yake. Yani ana maandalizi gani ya kuikubali hiyo haki? Je, yuko tayari anasubiri tu aitambue aifuate, au ashaamua kwamba hata nikijua haki siifuati? Ndiyo maana ya la'allahum yahtadun, ukiwa na matarajio ya wao kuongoka. Maana si wote watakaoongoka, wako watakaoongoka na wako ambao watabaki katika dalala na upotevu. Fakullun yahtadi biqadri isti'dadihi, kwa hiyo kila mmoja anaongoka kwa kadri ya maandalizi aliyojiandaa. Illa alla yakuna lahu isti'dadun asla, labda kama hana maandalizi kabisa, yani hata akijua haki hayuko tayari kufuata haki, huyu haki kwake haina msaada. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Hawa walishaamua kwamba sisi hatuamini, lakini wale ambao wanaisubiri haki kwamba mimi nikiitambua haki niko tayari kuifuata haki, hao watakapoibaini haki ni rahisi mno kuifuata haki. Maana yake ni kwamba si kila aliyeiona haki anaweza kuifuata haki, bali anayeweza kuifuata haki ni yule ambaye atapata taufiki ya kuifuata haki kwa mujibu wa maandalizi aliyokuwa nayo katika nafsi yake. Abu Jahli alayhi min Allah ma yastahiq, alimuona bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anamjua ndani nje, lakini hakumwamini. Ammi yake Abu Lahab alikuwa anamjua bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ameishi kipindi ambacho Qur'ani inateremka, lakini hajaamini. Limadha? Li'annahu lam yakun lahu isti'dad liqabuli alhaq, kwa sababu hakuwa na maandalizi ya kuikubali haki. Kwa hiyo kila mmoja da'wa ya haki inamuathiri kwa kadri ya maandalizi aliyonayo katika nafsi yake. Ili tuelewane vizuri, dawa ya haki tunaitolea mfano na dawa ya maradhi. Hivi mnajua kila mmoja anaathirika na dawa kwa mujibu wa maandalizi alionayo katika nafsi yake. Yule ambaye anaona nikinywa dawa hii insha Allah taala nitapona, ni rahisi kupona kuliko yule ambaye wacha nijaribu, ni ngumu sana kupona. Sawaan dawa hiyo ni ya kisheria au ni dawa ya kitabia. Tunaposema dawa ya kisheria tunamaanisha arruqya ash-shar'iyya mathalan. Tunaposema ya kitabia tunamaanisha hizi dawa nyingine za kawaida. Anaweza akaja mtu ana majini ukamsomea tu alhamdulillahi rabbil alamin, yakapandisha, ukazungumza, ukalitoa, ikawa ndio khalas. Lakini mwingine utamsomea msahafu mzima, la yuharriku sakina, hala atingishiki. Katika sababu zinazotofautisha watu katika kuipokea dawa ni pamoja na maandalizi walionayo kabla ya kutumia dawa. Inawezekana dawa ikawa ni moja, watu wawili wenye maradhi ya kufanana, huyu akapewa dawa ikamfaa na mwingine akapewa nafsu dawa lakini isimfae. Kadhalika alhaq, vile vile haki iko hivyo. Yule ambaye ana utayari wa kuipokea haki Allah anamfanyia sahali, lakini yule ambaye hana utayari wa kuipokea haki kwake ni ngumu kuipokea haki, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Katika mambo ambayo tunajifunza kwenye aya hii la'allahum yahtadun, ili wapate kuongoka, ni kwamba siku zote ya daia, wakati unafanya da'wa unatakiwa uwe na tafaul, uwe na matarajio kwamba huenda neno ninalolisema likamuathiri mtu fulani, likamtoa katika batil, likamuingiza katika haki. Taban tunafanya da'wa kwa malengo mingi. Katika malengo ni kutekeleza ule wajibu wa kisheria ulionao, kwamba wewe unajua lazima uwafikishie wale wasiojua, lakini vile vile katika malengo uwe na matarajio kwamba huenda kuna wawili watatu wakaongoka, kama sio wote katika haya ninayosema, basi hata mmoja atapata faida. Ukirudi kwenye kisa cha ashabu sabt, wale jamaa walikuwa wanavua Jumamosi pamoja na kuwa wamekatazwa, lilipatikana kundi la kuwapa nasaha, likapatikana kundi la kuwahoji pia wale wanaotoa nasaha kwamba kwa nini mnawanasihi. Kwa hiyo kuna wanasihiwa, kuna wanasihi, kuna wahoji nasaha. Wanasihiwa ni hawa wavuvi wa Jumamosi, wenye kunasihi ni wale ambao wameona kuwa huu ni munkar. Wenye kuhoji nasaha ni wale ambao wanaona mbona mnawanasihi watu ambao hawatarajiwi kuongoka. Na inawezekana hayo makundi yapo mpaka leo kwamba huyu shekhe mwache tu, huyu ni jiwe gumu bana, hasikii dawa huyu. Hapana, madamu una wajibu wa kufanya dawa, fanya dawa, tarajia kwamba huenda ikamuathiri huyu au mwingine kupitia huyu. Kwa hiyo kwenye hiki kisa cha ashabu sabti lilipopatikana lile kundi ambalo linatoa nasaha, wakahojiwa kwamba kwa nini mnatoa nasaha, walijibu nini? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wala'allahum yattaqun. Ma'dhiratan ila rabbikum wala'allahum yattaqun. Tunafanya hii dawa kwa malengo mawili, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunatengeneza udhuru mbele ya Mola wetu, maana sisi tunajua kwamba hawa wanakosea. Tukinyamaza kimya, ikija adhabu tutakwenda kuulizwa, jamani, kuna watu walikuwa wanavua Jumamosi, huenda walikuwa hawajalielewa katazo, kuna nyinyi mlioelewa, mliwafanyaje? Tukisema na sisi tuliwaacha, kanuni inasema aliyeridhia munkar ni sawa na yule aliyefanya munkar. Kwa hiyo na sisi tutahusika. Kwa hiyo tunawaonya ili tusimame katika upande salama, ma'dhiratan ila rabbikum. Lakini lengo la pili, wala'allahum yattaqun, huenda wakamcha Allah wakamuogopa kwa haya ambayo tunawakumbusha. Kwa hiyo adai wakati unafanya da'wa, kuwa na matarajio kwamba hawa unaowalingania hata kwa maneno unayoyasema Allah akapitisha taufiki, akapitisha hidaya, ikawa kheri imepatikana. Maana yake ni kwamba ikiwa hivyo ndivyo, wakati unalingania unatarajia kwamba wapo watu watakaoongoka, ongeza hirs, ongeza pupa katika kulingania. Ikiwa kulingania kwako kuna malengo ya hidaya, kuna malengo ya watu kuongoka, hakika huko kulingania unatakiwa ukung'ang'anie, uwe na pupa nako, uendelee nako. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pamoja na machungu aliyoyapitia kwenye dawa, hakuwahi kurudi nyuma hata siku moja. Na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kila daia, utakutana na changamoto lakini usirudi nyuma. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa utambue, haya ni matarajio, hata yasipokamilika wewe tekeleza wajibu wako. Kwamba nataraji watu wataongoka, umelingania hakuna aliyeongoka, usiache. Tekeleza wajibu wako wa kuendelea na dawa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema siku ya kiyama, wakati mitume wa Allah azza wa jalla wanakuja, atakuja mtume amefuatwa na watu watatu, ndio wafuasi wake. Atakuja mtume kafuatwa na watu wawili, ndio waliomuelewa. Atakuja mtume kafuatwa na mtu mmoja, wayati nabiyun walaysa ma'ahu ahad, na atakuja mtume hana mfuasi hata huyu mmoja.
Pamoja na kwamba huyo mtume wakati anafanya dawa alikuwa na matarajio la'allahum yahtadun, huenda hawa watu wakaongoka, lakini fil akhir madamu hidayah biyadillah, Allah ndiye anayejua nani atakayeongoka. Wewe endelea na matarajio hayo hayo. Hata ukiona matunda haeleweki usirudi nyuma na wala usikate tamaa. Hakika ukiangalia historia ya da'wa, athari yake ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana unatakiwa usidharau neno la kheri, kulitamka na kulifikisha. Hujui litakwenda kuotesha mmea gani kwa wale ambao unawapa. Huenda kwako ni la kawaida sana, lakini kwa wengine au kwa mwingine ni la maana sana. Sisi tunaokaa hapa tunazungumza mengi, na inawezekana mengine ukikumbushwa, shekhe, unakumbuka uliwahi kusema kitu fulani, unasema sikumbuki kabisa. Yanatutokea, na mimi binafsi iliwahi kunitokea. Aliwahi kunifuata mtu, shekhe bana, shukran, Allah akujaze kila la khairi. Kulikoni, unakumbuka siku moja bana, wakati unatoa khutba ulizungumza 1 2 3 4 5, yale maneno nimewafanyia kazi, namshukuru Allah, hakika nimeona khairi kubwa. Unaambia ilikuwa khutba gani hiyo? Mbona sikumbuki? Ilikuwa wapi? Msikiti gani? Isije kama umechanganya watu, so mimi wallahi shekhe ni wewe. Kwa hiyo wewe umelizungumza ukalisahau, lakini limepata moyo ambao unambolea likaotesha mmea. La'allahum yahtadun. Kwa hiyo walinganie watu ukiwa na matarajio kwamba huenda ikawa ni sababu ya hidaya itokayo kwa Allah Azza wa Jalla. Taban alhadithu anil hidayati hadithun yatul. Mazungumzo kuhusiana na hidaya ni mazungumzo marefu mno. Allah Azza wa Jalla tayari amejibu tuhuma za Makuraish juu ya kuituhumu Qur'ani kwamba si maneno ya Allah bali ni maneno ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Akayajibu kwa namna hizi. Namna ya kwanza akabainisha kwamba hapana, Qur'an ni maneno ya Allah, lakini pia yaliyomo ndani ya Qur'ani ni haki. Lakini akabainisha kwamba hii Qur'ani kateremshiwa Muhammad alayhi salatu wasalam awaonye hawa aliyotumilizwa kwao, lakini vile vile awe na matarajio ya hidayah kwamba huenda wakapatikana wale watakaoongoka. Kisha Allah Azza wa Jalla katika aya inayofuata ikawa ni kubainisha ukubwa wa Allah Azza wa Jalla, ambao pia ni ushawishi kwa mwanadamu kuona kweli natakiwa niongoke, ni muabudu huyu ambaye uwezo wake ni mkubwa kiasi hiki. La'allahum yahtaduna, ili waongoke waweze kumwabudu Allah na kumpwekesha Allah na kufuata maelekezo ya Allah. Allah ambaye kwamba Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ni Allah anayestahili kuabudiwa na kutiiwa, kwani yeye ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Allahu ay al-ma'budu alladhi yastahiqu minkum al-ibadata ayuha an-nas, mwenye kuabudiwa ambaye anastahiki ibada zenu zielekezwe kwake enyi watu. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ni yule Mola ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba, ndiye aliwateremshia Qur'ani huyo. Taban hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawavuta hawa wanaoipinga Qur'ani, anawapitisha sehemu ambayo wanaamini mfanyaji ni Allah, ili wawafikishe sehemu ambayo hawajaamini kuwa ni sehemu ya Allah. Wamegoma kuwa Qur'an ni maneno ya Allah. Kwa hiyo Allah anawaleta kwenye vingine ambavyo wanaviamini, kisha anawatoa hapo ili warudi huku nyuma kwamba ikiwa huyu aliyeumba mbingu na ardhi ndiyo huyu, kwa jinsi Qur'ani ilivyo, basi pia itakuwa ni maneno yake. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah huyu aliyeteremsha Qur'an ambaye mnatakiwa kumwabudu, na katika kumwabudu ni pamoja na kuiamini Qur'an. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Hili walikuwa wanalijua. Kwa hiyo hadha istidlalun bil ma'lum lilwusuli ila ghairi al-ma'lum, ni kutumia dalili ya kitu kinachojulikana, kinachoaminika, ili kuwafikisha watu katika kitu wasichokijua, katika kitu wasichokiamini. Allah ameumba mbingu saba na ameumba ardhi saba. Hivi ni viumbe vikubwa kati ya viumbe vya Allah mnavyovijua nyinyi wanadamu. Kwa hiyo huyu mwenye uwezo wa kuumba mbingu saba na kuumba ardhi saba ndiye aliyeteremsha haya maneno kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hamuoni kwamba maneno si maneno ya binadamu? Katika tungo yake, muonekano wake, utaratibu wake. Sasa aliyeumba mbingu saba na ardhi saba ndiye aliyeteremsha hayo maneno, ni yake hayo maneno. Kwa hiyo kupitia haya ambayo wanayajua, Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza wayaamini yale ambayo wanayakataa. Taban walikuwa wanakiri kwamba Allah ndiye muumba wa mbingu na ndiye muumba wa ardhi, na hili halikutosha kuwaingiza katika Uislamu. Sababu Uislamu kamili si kutambua tu, bali ni kutekeleza. Wao walitakiwa watambue, alafu waamini kwamba Allah ni mmoja anayestahili kuabudiwa, alafu wamwabudu. Lakini walibaki katika kuamini kwamba ndiye aliyeumba mbingu, ndiye aliyeumba ardhi, muabuduni? Hapana. Hii ikawa bado haijawaingiza katika Uislamu. Hakika kila kipengele kina mazungumzo. Mbingu inahitajia mazungumzo, maelezo. Ardhi nayo inahitajia mazungumzo, maelezo. Mbinguni kuna viumbe, kuna mambo huko yanafanyika. Chini ya ardhi kuna viumbe, kuna mambo pia yanafanyika. Lakini inatosha tu kwamba mbingu na ukubwa wake na vilivyomo ndani yake vyote vimeumbwa na Allah, ni mkubwa huyo. Ardhi na ukubwa wake na tabaka zake na vilivyomo chini ya ardhi vyote vimeumbwa na Allah azza wa jalla. Akiwa yeye ndiye muumbaji, hakika huyo ni mkubwa. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Na hakika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni uumbaji ambao unaakisi uwezo wake kama tulivyoeleza. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi saba min ghairi mithalin sabiq, bila ya kitu cha mfano wake kilichokuwa kinafanana na mbingu au na ardhi ambacho kilizitangulia mbingu na ardhi. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi hapakuwa na mfano wa mbingu na ardhi. Na huu ni uwezo mkubwa, yani kubuni kitu hata kwa binadamu ambacho hakikuwa na mfano uliotangulia, huu ni uwezo wa pekee. Lakini kufyatua tu mfano wa kile kilichopo, sio wote wanaweza, lakini wengi wanaweza. Alaysa kadhalika? Leo ndio maana ikitoka simu ya kwanza originali zitatoka nyingine 200 fake. Maana watu washaonyeshwa namna. Inatoka gari ya kwanza nzuri aina fulani, inawezekana watu wakamodify wakatengeneza nyingine kadhaa zina muonekano huo huo, lakini sio kama ile ya asili. Kwa hiyo kutengeneza kitu kibinadamu tu ambacho hakijawahi kutengenezwa, hakika atakayetengeneza anastahili hongera na pongezi. Ndio maana katika watu wanaopongezwa wanasikia huyu ndio wa kwanza kufanya kitu fulani, huyu ndio wa kwanza kufanya kitu fulani. Wale wa kwanza wa kwanza wale wana nafasi maalum katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Mtu wa kwanza kutengeneza kompyuta bado ana sifa yake, pamoja na kwamba watu wamekuja wakaboresha kuanzia kuwa ni duda kubwa mpaka sasa hivi tuna laptop, lakini wa kwanza bado ana heshima yake. Mtu wa kwanza kutengeneza ndege inawezekana ilikuwa ya ajabu mno na labda ilisababisha ajali, lakini madamu tu ni wa kwanza aliyebuni ndege katika wanadamu, basi ana nafasi yake. Pamoja na kwamba utengenezaji wa binadamu hata kama ukiwa ni wa kwanza bado anakuwa anarejea, rejea yake anaipata katika uumbaji wa Allah azza wa jalla, sawa atalijua hilo ama hatalijua hilo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu saba, ameumba ardhi saba, hapajawahi kuwa na kitu mfano wa mbingu au kitu mfano wa ardhi. Ni uumbaji wa pekee. Aidan Allah subhanahu wa ta'ala wakati anazungumzia uumbaji wa mbingu saba anasema khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah azza wa jalla ameumba mbingu saba na wala hakuna nguzo ambayo tunaiona imeshikilia hizo mbingu. Kwa hiyo hazijatanguliwa na mfano, na uumbaji wake pia ni maajabu mengine. Msikiti tu wa kawaida sio una nguzo ngapi? Kawaida tu.
Maana naamini kila kona hapa itakuwa ina nguzo, na katikati ya hizi kuta pia kutakuwa kuna nguzo. Si chini ya nguzo 20 kwenye msikiti nafikiri. Msikiti wa kawaida tu. Sasa iangalie hii mbingu, chini yake kuna misikiti mingapi? Chini yake kuna majengo mangapi ambayo hayawezi kusimama bila ya nguzo? Lakini mbingu imesimama bila ya nguzo. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Lakini pia kitu kingine, sisi tumezaliwa tumeiona mbingu. Sawa sawa. Tangu zama hizo mwanadamu wa kwanza mbingu ipo, mpaka mwanadamu wa mwisho mbingu ipo, long lasting mbingu. Haijawahi kutokea siku moja ukaona malaika wamesimamisha ngazi, labda wanaziba tundu au wanapaka tena rangi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Huu msikiti si rangi ngapi hii inapakwa hii? Miaka 5 tu iliyopita inawezekana hii ikawa rangi ya tatu. Na inawezekana hapa ilipo tushaichoka hii rangi, tufikiria tubadilishe rangi nyingine. Lakini mbingu tangu na tangu ndio hivyo hivyo ilivyo. Tunaiona tu ya blue sisi, na hatujawahi kuichoka. Ijapokuwa kwenye ile blue ndiyo mwisho wa nguvu za macho yetu. Sio rangi ya mbingu ile. Pale ni mwisho wa macho yetu. Lakini Allah tangu aumbe mbingu haijawahi kutokea eti pametoboka pakazibwe, abadan. Lakini ukijenga nyumba baada ya miaka, hata ukiweka bati stili namna gani, itafika wakati litachoka, utahitajia kubadilisha. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ndio maana Allah anawaambia makafiri makaidi, hadha khalqullah. Baada ya kueleza uumbaji wake wa mbingu na uumbaji wake wa ardhi, akasema huu ndio uumbaji wa Allah. Mnaona madudu yalivyokaa, eh? Ardhi imetandikwa, mnaishi juu yake. Mbingu sakafu hiyo, mko chini yake. Hadha khalqullah faruni madha khalaqa alladhina min dunihi bali adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Kwa hiyo Allah anapotaja uumbaji wa mbingu na ardhi, hebu tusichukulie ni kitu cha kawaida. Maana hizi aya tunazisoma sana, khalaqa as-samawati wal ard, khalaqa as-samawati wal ard, khalaqa as-samawati wal ard, alafu tunapita. Hebu simama kidogo utafakari. Huko mbinguni kuna nini? Tunajifunza nini? Hapa ardhini kuna nini? Tunajifunza nini? Tusichukulie kila kitu kawaida tu. Hapana, hii sio kawaida. Huu ni uumbaji wa Allah Azza wa Jalla. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Wama bainahuma, na vile vilivyomo baina yake. Vilivyomo baina yake inakusanya vilivyomo baina ya mbingu na mbingu, vilivyomo baina ya ardhi na ardhi, vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Vyote hivyo vimeumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa alladhi khalaqa as-sahab wa huwa alladhi khalaqa ar-riyah. Yeye ndiye aliyeumba mawingu baina samai wal ardh, na yeye ndiye aliyeumba upepo unaovuma baina samai wal ardh, na kila kilichomo baina samai wal ardh, al-khaliqu huwa Allah, muumbaji ni Allah azza wa jalla. Hii ni sehemu nyingine pia ya kutafakari. Hapa tu baina ya mbingu na ardhi, hapa katikati, wachilia mbali baina ya mbingu na mbingu au baina ya ardhi na ardhi, huo ni ulimwengu mwingine. Hapa ambapo kuna sehemu tunaona, maana baina ya mbingu na mbingu hatuoni mpaka tusome, baina ya ardhi na ardhi hatuoni mpaka tupime. Lakini hapa baina ya mbingu na ardhi kuna vitu angalau tunaviona, eh? Hebu iwe ni sehemu ya kutafakari. Hii hewa tunayoivuta, kumbe unaweza ukafika sehemu bado uko hewani, lakini hiyo hewa kwako ikawa ina madhara. Hapa tulipo tunapumua, eh? Tunaingiza, tunatoa. Lakini kadri unavyoenda juu inafika sehemu hiyo hewa sio ya kuingiza na kutoa, unatakiwa uende na hewa yako. Hapo ni baina ya mbingu na ardhi. Allah ameumba hiyo hewa, alafu pia akaipa tabaka kwamba hii atatumia mwanadamu, hii haimfai mwanadamu. Kuna viumbe vingine vinatakiwa viwe huko, sio mwanadamu. Wama bainahuma. Lakini wama bainahuma, hapo kuna vitu tunaviona, mfano nyota, tunaona mwezi, tunaona jua, hivyo vyote pia aliyeumba ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Na kila kimoja, sababu hivi tunaviona, tunaona umuhimu wake, tunaona mahitajio yake. Chukulia mwezi, wachana na mwezi, chukulia hata nyota. Nyota ziko mbali sana sana sana, na vile tunavyoona ndio uwezo tu wa macho yetu. Na sijui nani aliyewaambia watu kwamba nyota ina pembe tano. Tukiichora huwa tunaichora ina pembe, sijui nani aliiona iko hivyo, lakini ili mradi tu kinachorwa kiduda ambacho macho yetu yanaona ni kama hivyo, lakini siamini kama iko hivyo. Ziangalie hizi nyota, ni sehemu katika uumbaji wa Allah Azza wa Jalla, zina malengo mingi. Miongoni mwa hayo ni alama tunazitumia kwenye safari zetu, hasa watu wa vijijini wanajua, na wale wanaosafiri kwa njia ya maji pia wanajua. Qala Allah Ta'ala, wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Si wapo waliosafiri kwa njia ya bahari? Kuna wale manahodha wa jadi wale wa zamani wale, hajasoma geography wala hajasoma kitu gani, lakini anakwambia tunatoka hapa tunaenda kisiwa fulani, kwanza tunaelekea nyota ile, tukishaikaribia tunaifuata ile, alafu tunashuka chini, itakuwa tushafika. Na kweli bana, ampotei, itokee tu ajali, lakini mnapiga hivi mnapiga hivi, mnashuka, mmeingia kisiwani, sehemu ambayo kwa macho ya kawaida huoni unapoenda, lakini kadri watu wanavyofuata nyota, unakwenda hivi unakwenda hivi, umefika unakwenda. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Tunakihitaji hicho ili maisha yetu yakamilike. Wachilia mbali kuwa katika malengo ni pamoja na kuipamba hii mbingu, mpaka tunafurahi wakati tunaitazama. Mashaallah, mwezi umekaa mahala pake unapendeza, nyota zimeenea mbinguni, mbingu imependeza. Ni sehemu katika furaha yetu. Kama kuna daktari hapa anaweza akanithibitishia, kuna baadhi ya watu ili matibabu yao yakamilike ni pamoja na kuangalia mbingu wakati nyota zimejaa. Anaondoa stress, anaondoa mawazo. Hadha khalqullah, Allah kaumba jamani. Lakini pia kuna jua, kiumbe kingine hicho. Tukilikosa matatizo, likizidi matatizo. Kwa hiyo huu ni uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anakadiria kila kitu kwa kiasi chake na anampa huyu mwanadamu kwa kiasi cha mahitajio yake. Wallahi vitu hivi alivyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna yoyote tofauti na Allah ambaye anaweza kuvifanya. Vinabainisha uwezo mkubwa wa Allah Azza wa Jalla. Ndio maana akawataka watu waangalie mbingu na ardhi alafu watafakari ili iwe njia ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waja wema wanafanya hivyo. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Kwa hiyo kama makafiri wameshindwa kuiamini Qur'ani, Allah akawaleta katika hivi ambavyo wanaviona ili iwe ni sababu ya kuamini vile ambavyo labda hawavioni. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda ma bainahuma, Allah azza wa jalla ndiye aliyeumba mbingu saba. Kama hapa haijatajwa idadi saba, lakini tunajua kwenye aya nyingine ni saba, na ardhi pia hapa haijatajwa kwamba ziko saba, lakini imeelezwa katika aya nyingine kwamba ni saba. Kwa hiyo tunataja saba kwa kuwa ni shay'un ma'lum. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, wa ma bainahuma, na vile vilivyomo ndani yake. Fi sittati ayamin, kwenye kipindi cha siku sita. Aslan wakati mbingu na ardhi zinaumbwa hizo siku wala hazikuwepo. Sawa sawa. Maana siku ni usiku na mchana ndio inapatikana siku. Taban siku hazikuwepo kwa maana hiyo, lakini makadirio yalikuwepo. Ndio maana hata watu wa peponi wanapoingia peponi tunaambiwa kila siku ya Ijumaa watakuwa wanakutana sokoni. Sokoni ni sehemu ambayo tu wanakutana, ndio maana imeitwa soko, sababu soko ni makanu lijtimaa.
Kuna sehemu watakuwa wanakutana, wanazungumza, wanapiga story, alafu kanapita ka upepo laini, kana wapangusa pangusa, wanazidi kuwa wazuri. Alafu kila mtu anarudi kwenye makasiri yake. Kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa. Na peponi kule hamnaga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hamna. Kwa sababu hamna usiku na mchana. Yaani hali ya hewa imetulia. Hakuna kuzama jua wala kuchomoza jua. Tunalijua hilo. Hakuna usiku kule. Usiku wa nini? Maana usiku hapa tumeletewa katika malengo ili tulale tupumzike. Nani anatoka peponi ili alale? Na kule ukilala umepitwa. Ukilala kule ni kula bata tu. Ukilala umepitwa. Na watu wanalala kwa sababu ya tabu. Peponi hakuna tabu na hakuna kulala. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Sasa hizi siku zinatoka wapi? Ni yale makadirio. Kwamba kwa makadirio unaweza ukaona hii itakuwa ni Ijumaa kwa hesabu za wapi? Za duniani. Tupo jamani? Ijapokuwa imetajwa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, ni hesabu hizo. Sio kwamba kuna kuzama jua na kuchomoza kwa jua, hapana, yale ni maisha mengine tofauti kabisa. Kwa hiyo wakati mbingu na ardhi zinaumbwa, kuzama na jua, kuchomoza kwa jua hakukuwepo, lakini makadirio yalikuwa yapo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi saba fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Ni siku sita zipi? Za duniani au za akhira? Lilulama fi hadha qawlani, wanachuoni kwenye hili wana kauli mbili. Siku za dunia ina maana ni hizi ambazo siku moja masaa 24. Na siku za akhira ni zile ambazo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Miaka 1000 ya duniani ndio siku moja ya akhira. Kwa hiyo siku sita zipi? Za hapa duniani au siku sita kwa hesabu ya wapi? Ya akhira. Alladhi yadhhabu ilayhi alulama ni siku sita za hapa duniani, maana ndizo tunazoziishi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa makadirio ya kile ambacho tunakiishi. Ijapokuwa kuna kauli nyingine, wallahu ta'ala aalam, si munasaba wa kuzitaja sana. Kuna siri Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba mbingu saba na ardhi saba ndani ya siku sita. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni muweza juu ya kila kitu. Anaweza kusema kuwa zikawa. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, khalas. Mbingu kuwa inakuwa, ardhi kuwa inakuwa. Lakini kwa nini sita ayyam? Kwa nini siku sita? Wamesema baadhi ya wanachuoni, wa innama khalaqaha fi sittati ayyam ma annahu qadirun ala khalqiha fi lahzatin wahida. Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba ndani ya siku sita, pamoja na kwamba ana uwezo wa kuviumba vyote ndani ya muda mfupi. Bi an yaqula laha kuni fatakun, kwa kusema tu kuwa mbingu ikawa, kuwa ardhi ikawa. Lakini kwa nini kachukua huu muda? Laisa lil'ajz, si kwa kuwa hawezi, hapana, anaweza. Wanasema liyuallima ibadahu ar-rifqa wat-ta'anni wat-tathabbut fi al-umuri wa 'adami al-'ajala. Haya ameyasema Sheikh Muhammad al-Amin al-Harari kwenye kitabu chake cha tafsiri, ili awafunze waja wake upole na kuyahakiki mambo kabla ya kuyahitimisha. Allah anatufundisha nini? Upole. Tuache kulipua lipua, tuhakiki vitu kabla ya kusema kwamba tumemaliza, ile hali hatuja maliza. Wataanni min Allah, na upole siku zote unatoka kwa Allah azza wa jalla. Na hakika katika sifa njema ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo ni sifa ya upole. Tunapozungumza upole, jamani, tuelewane, si kupoteza muda, bali ni kutumia muda katika kulihakiki jambo. Upole haina maana limeshamalizika lakini bado tu, si kupoteza muda, bali ni kutumia muda katika kulihakiki jambo. Mfano wa upole ni pale unapoletewa habari, kabla ya kuzifanyia kazi, kuwa mpole, zihakiki. Faida yake ni kubwa. Kwa hiyo unapohakiki wewe hupotezi muda, bali unatumia muda katika kulithibitisha jambo. Ukiona huo muda unaopoteza taarifa ukaifanyia kazi kabla ya kuihakiki, huenda ukapoteza muda mkubwa zaidi Kuliko huu ulioona kuwa unaopoteza. Alaysa kadhalika? Bala. Kwa hiyo Allah anatufunza katika hili tuwe wapole katika mambo yetu, na wala haionyeshi kwamba labda hii kazi ilikuwa nzito ndio maana ikamchukua muda huo. Hapana, anasema Allah subhana, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama masana min lughub. Hatujachoka, haikuwa kazi ya kuchosha. Kwa hiyo sita tumeamua tu sisi wenyewe kwa hikma na kwa utashi, lakini haina maana kwamba ilikuwa ni kazi nzito. Japokuwa mbingu na ardhi ni viumbe vikubwa, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu ni kidogo na kinawezekana katika muda mdogo sana. Imekuja katika hadithi inayopokelewa na Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Huraira anasema mtume wa Allah akhadha biyadi, alinikamata mkono. Faqala, kisha akasema kuniambia, anamwambia Abu Huraira, inna Allaha khalaqa samawati wal arda ma bainahuma fi sittati ayyam. Ewe Abu Huraira, Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake ndani ya siku sita. Thumma stawa ala al-arshi fil yawmi as-sabi, siku ya saba akawa juu ya arshi yake. Fakhalaqa turbata yawm as-sabti, akaiumba ardhi mchanga siku ya Jumamosi. Waljibala yawm al-ahad, na milima siku ya Jumapili. Washajara yawm al-ithnain, na miti siku ya Jumatatu. Walmakruha yawm al-thulatha, akaumba makruhu siku ya Jumanne. Wanura yawm al-arbi'a, akaumba nuru siku ya Jumatano. Wadawaba yawm al-khamisi, wanyama siku ya Alhamisi. Wa Adama yawm al-jum'a fi akhir sa'atin min an-nahari ba'da al-'asr, na Adamu akamuumba siku ya Ijumaa muda wa mwisho mwisho baada ya asiri. Wa khalaqahu min adimi al-ardi, na akamuumba kutokana na sehemu ya juu ya ardhi. Biahmariha wa aswadiha, ukachukuliwa mchanga udongo tofauti tofauti, mwekundu, mweusi. Wa tayyibiha wa khabithiha, mzuri mbaya. Min ajli dhalika ja'ala Allahu min bani Adam at-tayyiba wal khabitha, ndio maana katika wanadamu wapo wazuri na wapo wabaya, maana dongo aliloumbiwa baba yao lilichanganywa. Ashahid min hadha alhadith ni hii tafsili aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hiki kiliumbwa siku hii na hiki kiliumbwa siku hii, lakini ukamilifu wake ulikuwa ndani ya siku sita. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wama bainahuma, Allah anayestahili kuabudiwa na kutiiwa ni yule ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba na vile vilivyomo ndani yake, fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Tayari muda si rafiki, tuishie hapo kwenye siku sita. Habari inayofuata ni habari nzito kidogo, thumma stawa ala al-arsh. Na nilivyokuwa nimekusudia leo nilikuwa nimalize kabisa hii aya, alafu kesho iwe ni siku maalum kwa ajili ya kuizungumzia al-arsh na kuzungumzia al-istiwa. Sababu habari za arshi na habari za istiwa mara nyingi huwa tunaparaza paraza, lakini kuna vitu vingi sana tunatakiwa tuvitambue. Haya ni masala yaliyofichika, hayatambuliki isipokuwa kwa dalili. Kwa hiyo kupitia dalili hizo hizo tunatakiwa tupate mawili matatu, hasa kwetu ikawa ni faida. Lakini madamu aya hatuja imaliza, basi huenda kesho tukamalizia, na kama muda utaruhusu tukayasema yale ambayo tulikuwa tumekusudia kuyasema. Madamu tutaanzia kwenye kipengele cha istiwa, huenda ikawa ni muwafaka na hayo mengine vile vile kuyasemea hapo. Am yaquluna iftarahu bal huwa alhaqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Bali makuraishi wanasema kuwa Qur-an ni maneno yaliyozushwa na Muhammad. Sivyo hivyo, bali hii Qur-an ni haki itokayo kwa Mola wako mlezi, ili waonye watu ambao hawajapatapo kujiliwa na muonyaji kabla yako, kwa matarajio ya wao kuongoka. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma, Allah anayestahiki kuabudiwa huyo aliyeteremsha Qur-ani kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, ndiye aliyeumba mbingu saba na ardhi saba, wana bainahuma, na vile vilivyomo ndani yake, fi sittati ayamin, kwenye kipindi cha siku sita. Tunamwomba Allah subhanahu tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Leo tutoe fursa ya maswali kama tulivyoahidi, japo pia muda si rafiki.